Hi guys, saseni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa wewe ni mgeni usisahau kulike, comment, share and subscribe and hit the bell notification ndio usipitwe na udaku utakaokuja. Please, na kama we ni mwenyeji, you are welcome. Mwah. Just take a seat and watch. Guys, naona sasa vifo vya wanaume wa Qatar vimekuwa vingi. Ai, hapana. Ni juzi tu kuna yule Kemboi mwenye ali collapse na akakufa. Na hizi vifo sasa za Qatar ni za kucollapse tu. Hakuna mwenye huwa tunaambiwa na ugonjwa. Vifo vya Qatar ni vya kucollapse. Hakuna mwenye huwa tunaelezewa, at least tuambiwa aliumwa ama kulienda hivi kukaenda vipi. Haa. Jamani, kuna yule Kemboi mwenye alicollapse na akafariki hivyo hivyo, then akakuja Derek. Ni juzi hata Derek nadhani amezikwa, kama tuseme hata sidhani kama ashazikwa Derek. Derek yule Mkisii. Felix naye nde huyo. Jesus. Itabidi kuna siri kubwa jamani Qatar na hawa masecurity wetu. Kuna very big secret behind the scene. Kwa sababu haiwezekani guys, hata kama tunasema kwamba ni Mungu tu mwenyewe amefanya hivi, lakini tunapaswa tuangalie vizuri. Kuna kitu kinachoendelea kwa hawa masecurity wetu wa Qatar. Mwezi mmoja guys, tunazika watu watatu. Ha? Mwezi mmoja tunazika. Mwezi mmoja tu tunaleta mili 3 from Qatar. Hii mnaona tu ni normal. Mkikaa tu chini hivi mna smile kabisa na kusambaza ma RP na kuweka rest in peace Felix my brother. Ni mapema, tunajua kwamba ni mapema, lakini niwaulize tu, munaona hizi vitu ni vya normal vinavyoendelea? Guys, vifo vya Qatar vya hawa ma security vimekuwa too much. Guys, ni maombi yaombwe kwa bidii, kwa sababu Derek alikuwa ni kijana mdogo sana, kijana mdogo. Derek alimaliza 5 months in Qatar. Felix amemaliza 1 year and 1 month. Nimesikia story ya kwamba hata ulipokuwa ukimwangalia Derek Felix hakukuwa mtu mwenye ana raha, lakini hata kama hakukuwa mtu mwenye ako na raha, basi angekuwa anaumwa, kwa sababu mimi nimeangalia sana video zake na niliangalia sana video za Felix. Felix alikuwa ni mzima wa afya. Alikuwa ni mtu mwenye ukimwona ako kwa gari ama ako barabarani anatembea, vitu kama hivyo, but alikuwa mzima wa afya, yani mbuheri wa afya, hakukuwa na shida yoyote. Tuache propaganda zetu za kwenda kumbandikizia magonjwa. Hiyo tabia sio nzuri guys. Ukweli panapo na ukweli usemwe, panapo na uongo upingwe. Kuna kitu kinaendelea guys. Kuna mtu mwenye amenipatia siri. Kuna mtu mwenye amenigusia kakitu kuhusu hao ma security wa Qatar. Guys, kuna vile venye unaona hizi makampuni, kuna watu wenye hawapendani. Yeah. Kuna watu wenye hawapendani. Kuna watu wenye hawapendani kabisa. Yani security munarogana nyinyi kwa nyinyi, nyinyi kwa nyinyi. Hata kama mengine yanatoka huku nyumbani. But I have my friends na nilishuhudia kitu kama hiyo. Unaona, huyo rafiki yangu alikuwa ni security wa Qatar na alikuwa anafanya kazi vizuri sana, na akawa paka ikakuja akaongezewa mshahara. You know what? Alitendwa na mwenzake waliokuwa wanafanya kazi pale pale. Kwa hivyo vitu vingine tutashinda tukiimba kwamba zinatoka kwa hizi familia, but vitu zingine zinatoka kwa sisi, si kwa sisi Tunaofanya kazi pamoja. Kuna wengine hawapendani. Wacha ukweli useme. Nikianza kuambia mnasema ho Matilda shaanza. Hakuna cha Matilda kwanza. Jamani, hawa vijana wetu wataisha mpaka lini? Wataisha mpaka lini? Sasa imekuwa basi kila security wa Qatar na collapse na kuanguka na kufa. Ni yapi hayo yote? Mtu tuseme huyo Derek, maana wanasema kwamba Derek, haya tulikula, tukashiba, haya, kukaenda, kufika choni, mtu amekufa. Derek alikaa masaa mangapi huko chooni? Ina maana hakuna mwenye alishikwa na mkojo, kwa sababu vyoo vya security vya watu wanaoisha au wanaofanya kazi ya security huwa wanatumia, tuseme kama ni choo kimoja kinatumiwa na watu watatu ama watu wanne. Mnataka muniambie hiyo muda yote hakuna mwenye alishikwa na mkojo hapo akaenda chooni akaenda akaona kile chenye kinaendelea kabla akate roho, hata kama ni kucollapse alicollapse? Tunapimana banki hapa. Hapa tunapimana banki. Haya ni sawa. Kuna yule Kemboi yule. Jamani, hizi majina za makemboi zinafaa kwa wanawake, kwa wanaume ni dhiki tupu. Ndipo hata. Sasa hii neno Kemboi lina fiti sana kwa majina ya wanawake, si wanaume. Kuna huyo Kemboi naye sasa mwenye mnasema kwamba alicollapse naye akaanguka. Sasa saa hii tuseme hakuna vifo vingine venye vinaendelea, ni kucollapse tu na kuanguka. Kucollapse. Ili muradi umeambiwa amecollapse, umeandika hapo RIP na sina sisi tunatembeza RIP, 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 RIP. Ni kijana mdogo sana. Felix na Derek ni watu wenye nasikia kama walinigusa roho yangu na bado wananigusa roho. Kwa sababu ukiangalia ni vijana wadogo, ni vijana wenye walikuwa ndo wanaanza. Hata ndo walikuwa pengine huyo Felix ndo alikuwa amepata hiyo pesa aliyolipa agent na kuja huku, lakini alikuwa bado hata hajapata pesa kujiendeleza katika maisha yake, na ndo hivyo ashafariki. Ndipo utakufa mpaka lini? Nikiwaambia kwamba kuna usawi, mnasema Matilda nao hawaamini Mungu. Wewe msinifundishe, mimi ni mtoto wa pasta. Najua Mungu vizuri sana. Mimi najua ya Mungu na najua ya wanadamu. Sisi wanadamu hatupendani. Jamani, muache kulia kwamba hata kule kwa familia ziko zina mambo yake, lakini hata sisi tunaofanya kazi pamoja, wengi wetu hatupendani, tunaoneana kijicho. Kwanza hizi za kazi za security, basi ukajaribu kupandishwa cheo ni wewe umejihami sana kutoka huko kwenu, ukicheza unazikwa. Ya, hawapendani. Ama ni usimame sana na Mungu. Kama wewe ni wa kusimama na Mungu, simama na Mungu. Kama wewe ni wa kusimama kwa haya mengine, navyosimama kwa hayo mengine. Kwa sababu ukiyumba tu unamalizwa. Saa hii Derek ndo huyo amefika nyumbani leo. Haya sawa, saa hii kesho na kesho kutwa utapata mwingine amecollapse, amefariki. Kazi ni kucollapse tu. Kucollapse tu. Hakuna kitu kingine. Amecollapse, amekufa, amecollapse, amekufa, amecollapse. La, kuna very big secret behind the scene. Na tusipoichunguza na kusimama nayo kuiharibu.